Na leo nimefika hapa kwa sababu hapa tumejenga madarasa mapya 8 na nimekuja ku hand over hizo madarasa ndio watoto wetu wa Raila Education Center wapate mahali ya kusomea na waendelee na masomo yao. Kibra hoye! Mnajua tulikuwa na wanafunzi 400, lakini kwa sababu tumeongeza madarasa, watoto hapa sasa wanafunzi wameongezeka, wamefika wanafunzi 900. Na mimi nataka niseme ya kwamba jamii ya hapa Raila Education Center tutazidi na kushirikiana na nyinyi, tutawaongezea nafasi na msaada, tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyumbani, hakuna mtoto wa Kenya anakosa elimu kwa sababu hakuna mahali pa kusoma. Ni kweli ama si kweli? Mimi vile vile nimekuja hapa kuambia hivi. Nimeambiwa na mwalimu mkuu ya kwamba kuna walimu 6 ambao wako hapa Raila Education Center ambao ni walimu wa Board of Management, hawajaajiriwa. Sasa wewe mwalimu mkuu, nipatie information ya hawa walimu 6. Kufikia wiki ijayo nitawaweka ni waajiri kwa TSC, ndio musiendelee kuwalipia. Tunataka kupunguza gharama. Tunataka hawa watoto wote wasome na walimu walipwe na serikali, kwa sababu hapa mbele mimi niliwaeleza wananchi wa Kenya ya kwamba elimu tutahakikisha inafikia watoto wetu wote. Tumeajiri walimu 100,000. Tutaajiri wengine 20,000 mwaka huu, ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anaenda shule anakosa mwalimu. Niliwaeleza tutajenga madarasa zaidi. Tumejenga madarasa 23,000, 8 ya Raila Education Center hapa. Mimi leo nakuja ku hand over ikiwa imekamilika. So this is part of our greater plan, making sure that every child in the Republic of Kenya has a space to learn and has a teacher to teach. Na ndio sababu hiyo tumesema hapa Raila Odinga Center we are handing over 8 classrooms complete, and we are going to hire the 6 teachers that currently are under Board of Management so that we can improve learning outcomes in this institution, in Kibra, in Nairobi and in Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, kuna manyumba hapa mbele ilikuwa imejengwa na railways, manyumba 900 ilikuja ikakwama. Sasa mimi nimeamurisha housing waende pale wakamilishe hizo nyumba 900, alafu tuwapatie watu wa Kibra waweze kuishi hapo ndani. Hizo nyumba tunataka tuzikamilishe before the end of this year. Na pale pia bado tuko na sehemu ambayo tunaweza kujenga nyumba. Mimi nawaambia watu wa Kibra, pale tutajenga nyumba ingine between 2 and 3,000 ndio tuwapatie watu wa Kibra. Nia yangu ni kuhakikisha kila mwananchi wa Kenya, hasa wale wanaishi katika vitongoji duni, wapate nafasi ya kuishi katika makao ya kisasa, affordable housing, social housing, so that we can eliminate the slums and make every Kenyan live in a decent house. Mimi leo vile vile naenda kule Lang'ata because we are building another 15,000 housing units. Wakenya mimi nawashukuru kwa hiari yao wameondoka mahali walikuwa wanaishi, ndio tuwajengee manyumba, ndio tuhakikisha kwamba tunabadilisha sura ya city yetu ya Nairobi.
Mimi nawaeleza watu wa Nairobi, as I made a commitment, nimekubaliana na county government, nimekubaliana na governor wenu na MCAs wote pamoja na wabunge wetu wa Nairobi ya kwamba Nairobi kwa sababu ni capital city ya Kenya, tunawaongezea bilioni 80 kujenga barabara mpya kilomita 260 hapa Nairobi, kuweka mataa mpya 40,000, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio Nairobi ikuwe kama city ya Kenya. Tuondoe takataka, tusafishe Nairobi. Mimi nawaambia watu wa Nairobi, kufikia mwisho wa mwaka huu, you will have a different city. You will have a city that qualifies to be the capital of the Republic of Kenya, because we have made that commitment. Nairobi oye! Nairobi oye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mnataka tubadilishe Nairobi sio? Tujenge affordable housing, tujenge madarasa ya watoto wetu, tuondoe takataka, tujenge barabara, tuweke lighting, tuondoe giza, Nairobi ibadilike. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi? Ama mnataka wale watu wa fitina mingi na ukabila mingi watuletee kasheshe hapa Nairobi? Mimi nimewaeleza wale wanajaribu kushindana na sisi, nimewaeleza leteni track record yenu, leteni sera yenu na mpango yenu na maono yenu na ajenda yenu. Hawa Wakenya wako na akili, watajua nani amefanya kazi, nani hajafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mashindano sio ya matusi, mashindano sio ya ukabila, mashindano sio ya chuki, mashindano sio ya kisirani na kiburi. Mashindano ni ya mpango na sera na ajenda na maendeleo ya kubadilisha Kenya yetu. Kila kiongozi kutoka MCA kwa mbunge kwenda governor kwenda senator kwenda mpaka rais apimwe. Kila kiongozi apimwe na ajenda yake na apimwe na kazi ile amefanya. Mtu hajafanya kazi yoyote asitusumbue. Mtu mwenye hana mpango yoyote awachane na sisi. Mtu mwenye hana maono na sera awache kuhangaisha Wakenya. Sisi tunataka tuende mbele kama Wakenya. Nairobi tunaelewana ama tuelewani? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nimesema broad based inayounganisha sisi wote, inayoleta Kenya Wakenya pamoja. Ndio mimi niliunda serikali nikishirikiana na Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu aliyetuacha, ya kwamba tutatembea pamoja, tutajenga serikali ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe kisirani ya ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli bwana? Kibra hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa kazi. Kwa hivyo Kanairo mnasemaje? Ati Kibra mnasemaje? Ati Kibra mmeamuaje? Hebu nione tutam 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 tutam. Basi wacha nichukue nafasi hii niite mbunge wetu Bwana Orero atusalimie.
Kibra oye! Tusalimiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Asante sana Rais wetu, tunakushukuru sana kwa sababu hii mpango imekuwa postponed mara mingi, lakini umehakikisha leo umefika Kibra. Hapa ndio kwa baba, yeye ndiye aliweka mawe hapa kwa hii nyumba, na alikuwa afungue, lakini because he is not there, wewe sasa ndio umechukua pahali pake. Tukiwa na shida hapa kwa center, wewe ndio tutakuita. I want to thank the Odinga family. Tuko na Junior hapa. Junior, tafadhali kuja.
Nataka niwaambie tu Raila Amolo Odinga, asanteni sana kwa kuwa waanzilishi wa hii Raila Education Center. Mawe ile baba aliweka hapa, mimi nimekuja kujenga madarasa 8 juu yake kwa sababu ya heshima yake na kwa sababu ya watu na watoto wa hapa Kibra. Bwana Junior, on behalf of this community and the government of Kenya, we would want to thank your family for spearheading the education of the children right here in Raila Education Center, in Kibra, in Nairobi, and in many other parts of the Republic of Kenya. Karibu.
Kibra mko? Haya, asante. Ya kwanza ningependa kusema asante sana Your Excellency and the government of Kenya kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. Education is what grows people from poverty. Na sisi kama familia ya baba tunaamini kuwa education ndio kitu ya muhimu ya si wote huku. Hii ndio itatuinua out of poverty, out of our poleni siko ba hii ndio inatuinua. So kwa hivyo tumesema kwa His Excellency kwa hii dakika moja, asante sana. Tumeshukuru, tumeshukuru kama watu wa Kibera, tunakaribisha huku, uendelee kuja huku, utuendelee na maendeleo. Sisi kama watu wa Kibera tumeshukuru na tutakusupport. Asante sana Your Excellency.
Kabla sijamaliza, ile ndio Olympic High School. Raila ndio alianzisha hiyo shule na akaanzisha hii. Kule pia ni over 1000 students na hapa nao ni 900 students from this small space. Inamaanisha hapa tuko na wanafunzi wengi kwa kijiji, na ile pesa ulitupatia kwa NGCDF, the 58 million, this is part of what is done in this city. We thank you as a constituents of Nairobi. Na sisi tuliwachwa ndani ya broad base, na umeona hapa kwa macho wale wanasema broad base wapi? Broad base, broad base, broad base, broad base, broad base. Na hapo ndio tuko. Tumeshukuru, asante sana.
Haya, niko na MCA wetu hapa, mama
Kibera oye! Kibera oye! Mheshimiwa Rais, mimi kwa majina naitwa Rosemary Masita. Mimi ni MCA Makina na tena nikiwa Women Leader Kibra Constituency kwa chama cha ODM. Kwa hivyo leo Mheshimiwa Rais, tumekukaribisha hapa na tena tunasema ni asanti kwa kazi mzuri umetutendea na bado unafanya. Mheshimiwa Rais, hapa kwa Makina Ward I have only two public schools. Moja ni Raila Education na ingine ni Kibera. Hii Raila Education nimeona umeng'arisha, imeng'ara. Nataka unisaidie tu Kibera, tena unipakie tu rangi, sababu Kibera ndio imetoa hawa graduates wote. Kwa hivyo unisaidie hapo. Alafu kitu ya pili, Woodley Ground. Woodley Ground imetusaidia sana, vijana wetu wa hapa Kibera wanacheza Woodley Ground. Nataka utusaidie ikamilishe, kwa sababu tuko na shida na mambo ya vijana, talent za vijana zinaenda kufifia kwa sababu ya Woodley Ground. Mheshimiwa Rais, tuko na furaha sana, ulituahidi mambo ya 1 kilometer. Umepita Karanja Road, umeona mlima na mabonde. Nataka tumalize hiyo barabara na 1 kilometer. Alafu ya mwisho, mataa, umetuambia mataa ya 200, mataa ya kukuja hapa Makina. Kwa hivyo ikikuja security itakuwa sawa. Kibera, Kibera oye! Kibera fire!
Tutam ama si tutam? Tutam ama si tutam? Tuko nyuma ya rais wetu na sisi ni broad based. Mubarikiwe nyinyi wote. Asante.
Wengi, lakini wacha niwataje kwa majina. Pale tuko na Karen Nyamu, mpigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Karauri wa Kasarani, mpigeni makofi. Tuko na George Aladwa. Wewe, sababu wewe ni chairman, kuja hapa sema tu. Huyu ni chairman wa ODM wa Nairobi. Sema jambo.
ODM. Nairobi oye! Nairobi oye! Asante Your Excellency kwa kutembea Kibra. Hapa ni broad based, na mimi nasema rais aheshimiwe, mtu yeyote aheshimu nani? Rais. Two term, two term, two term. Top shotter, top shotter, top shotter. Asanteni.
Wapi nduru ya Jalash?
Kufika hapa nyumbani Kibra. Hapa ndio pahali watu wengi walikuwa wanafikiria maendeleo kama hii haiwezi fanyika, na wewe umeamua kuwa maendeleo itafanyika nchi nzima. Uwe pahali popote unaona construction inaendelea. Thank you so much, we support you. Na watu wa Kibra, watu wa bedroom, nionyeshe kwa mkono, nionyeshe kwa mkono, nionyeshe kwa mkono. Asante sana.
Mtampanga? Ati mtampanga? Na kiti gani? Na kiti gani? Ati senator? Wapi, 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 wapi Jalango? Very good. Niko hapa na mama yetu Beatrice Elachi. Niko hapa na PS wangu Raymond Omolo. Niko hapo na PS Korir. Niko na PS wa Education. Niko na nani yuko hapa area? Niko na Bwana Karauri. Niko na mama wetu Mama Mutinda, Senator Mutinda. Niko na Brayo hapa MCA wetu wa area. Na sisi wote ni jeshi moja na tunawapenda sana. Magembe ako area na Makelele ako area na wale wengine Brayo ako area. Bas, asanteni sana Kibra, tunawapenda sana. God bless you na Mungu awabariki. Thank you.